Sasa kuna kitu tunakiita growth strategies, na leo nimekujia na kitu kinachoitwa growth strategies. Nataka unisikilize kwa makini kama ilivyo kwenye series za video zetu ambazo mara kadhaa nimekuwa nikiupload hapa. Basi leo nitazungumzia kuhusiana na growth strategies, ambapo nataka nikuonyeshe kuhusiana na mbinu za ukuaji. Lakini ni ukuaji wa aina gani? Nataka nizungumzie ukuaji binafsi, na nataka ujue, alafu baadaye unipe comment kwamba umejifunza kitu gani, kwenye video hii, na tuboreshe eneo gani na tuache eneo gani. Sasa nimekuwekea hizi mbinu, zipo mbinu 10 nzuri kabisa ambazo nimekuwekea, na mimi nimeziita, nimesema ni top 10 growth strategies. Hizi ni strategy ambazo zitakusaidia wewe uweze kukua kwenye kila field ambayo unataka uwe bora kwenye hilo eneo. Sasa kitu cha kwanza au strategy ya kwanza nasema embrace learning. Embrace learning. Hakikisha ya kwamba unakuwa willing to learn. Mtu yeyote ambaye anataka kuwa bora kwenye maisha yake ni lazima awe willing kwenye kujifunza. Usipojifunza automatically manake utakuwa hauna taarifa au hautakuwa bora kwenye ile eneo ambalo wewe ulikuwa unataka kuwa bora. Kwa watu wote ambao wanakuwa willing kujifunza ndio watu ambao wanakuwa bora zaidi au wanapata ukuaji binafsi katika viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa bora kwenye kujifunza. Na katika kujifunza tunajifunza kila siku. Hatujifunzi mara moja kisha inakuwa ni basi. Hapana. Tunajifunza leo, tunajifunza kesho, tunajifunza kesho kutwa, na tunakuwa tunaendelea katika kujifunza. Mtu yeyote ambaye hajifunzi huwa hapati maarifa mapya, na kila kitu ambacho kitazungumzwa juu yake au kitazungumzwa mbele yake basi atakiona kipya, kwa sababu ni mtu ambaye hapendi kujifunza. Sasa anza kujifunza ili uweze kuwa bora, ili upate ukuaji bora katika eneo la ukuaji binafsi. Na strategy number 2 nasema surround yourself with good people. Make sure you surround yourself with good people. Surround yourself with good people ambao wanakuwa ni eager to learn, ambao wako eager kujifunza, lakini wako eager katika kufanya vitu bora, ambao wanaweza kufundisha vitu bora. Usiwe karibu na watu ambao hawapendi kujifunza, watu ambao wako negative muda wote. Ningeweza kusema surround with yourself with a positive minded people. Positive minded people. Positive minded people ni watu ambao watakujenga, watakufanya uwe bora. Ni watu ambao wanaona vitu katika namna ya ubora, hawaoni vitu katika uhasi au katika namna ambayo inaonyesha kwamba kila kitu hakiwezekani. Kwa hiyo ukisurround yourself with a nice people, watakuonyesha kwa nini unatakiwa uwe bora kila siku. Ukisurround with a negative people, watakuonyesha vitu namna gani haviwezi kutokea na namna gani mambo hayawezi kutokea kwa ukubwa. Sasa surround yourself with a positive people, positive minded individuals, kwa sababu watakuimpact with the positivity. Kama uta surround yourself with a negative people, they will impact you with the negativity, Tunasema haijalishi wewe upo positive kiasi gani, lakini the moment utakuja kuungana na watu ambao wapo negative, watakuimpact na baadaye wewe mwenyewe utakuwa negative. Kwa hiyo if you want to embrace this 10 growth strategies, then you have to surround yourself with a positive minded individuals. Lakini tunasema strategy ya tatu, tunasema read books. Watu wengi hawapendi kusoma vitabu. Mimi hii ni growth mindset, na tunasema mtu yeyote ambaye anakuwa na growth mindset anakuwa asome vitabu, kwa sababu kwenye vitabu kumefichwa vitu ambavyo we hauwezi kuvisikia popote. Kuna wakati unaweza ukahudhuria seminars, unaweza ukahudhuria hapa na pale ukajifunza vitu vingi, lakini kama huja speculate kwenye vitabu, basi kuna vitu utakuwa na skip, kuna vitu hauwezi kujifunza. Sasa watu wengi ambao wanasoma vitabu wanakuwa na maarifa makubwa ambayo yanakuwa yamefichwa kule. Kwa hiyo wewe hakikisha unasoma vitabu ili uwe mtu bora sana, ili uwe mtu bora sana, ili uwe na fikra chanya wakati wote. Hakikisha unasoma vitabu. Kama usome vitabu, basi hauwezi ukajigundua wewe ni nani au uko eneo gani. Soma vitabu. Hiyo ni tunasema ni strategy number 4. Sasa number 3. Sasa strategy number 4 nasema kwamba put into action every plan. Put into action every plan. Make sure unaweka kwenye execution kila kitu ambacho unakuwa unakiplan. If you are planning without putting it into execution, then you are misleading yourself. Then you are dying.
Dying are the people who never execute what they plan. Kwa hiyo watu wengi ambao wanakufa kwenye growth plan ni wale ambao wana plan, wana vile vitu wanajifunza, hawaweki kwenye execution. Kwa hiyo make sure you execute. Kuna baadhi ya vitu mimi wanaviita viko na expiry date. Ukijifunza leo nitakuwa execute kesho, au execute au ukiingiza kwenye vitendo ndani ya muda mfupi. Usipokiingiza ndani ya muda mfupi, basi kitapotea na baadaye utajikuta hauna tena, hauna motivation ya ukifanya tena. Kwa hiyo unachojifunza leo hakikisha unakiingiza kwenye execution ili kisipate expire, ili kisi expire. Kwa hiyo put it. Lakini tunasema number 5, strategy number 5, tunasema write down what comes into your mind. Write down what comes in your mind. You are not a computer, so you have to embrace writing down every word that comes into your mind. That is in positive way. Let's say you are doing something na umejiwa na wazo ambalo unaona kabisa hili ni wazo bora. Put it into writing. Put your thoughts into writing ili kesho ukumbuke, kwa sababu you are not a computer. Ulichokiwaza jana inawezekana leo ukakisahau kwa sababu you are not a computer. Kwa hiyo the only means to store it, the only means ili uje ukimemorize ni ukiweka into writing, ili unapokuja kupitia diary yako basi ukutane nacho. Kwa hiyo this is the growth mindset ambayo itakupeleka into another level. You are not a computer. Put down every word that comes into your mind. That's strategy number 5. Na strategy number 6 nasema kwamba set a growth plan. Set a growth plan. Hakikisha unakuwa na growth plan kwa sababu nazungumzia kuhusiana na top 10 growth strategies. Kwa hiyo make sure you have growth plans. Growth plans tunazungumzia ni mpango wa ukuaji, kwa maana ya kwamba wewe unataka kufikia wakati gani basi uwe umemaster hicho kitu ambacho unataka kujifunza, hicho kitu ambacho unataka kuwa bora. Lakini vile vile uweke vitu ambavyo vitakufikisha kule. Kama huna vitu vya kukufikisha, ujue hautafika. You have to set down plans ambazo zitakuonyesha kwamba baada ya muda gani utakuwa wapi. Plans ambazo zinakuelekeza nitakao upite hapa, upite hapa ili uweze kufika juu. Tunatarajia kama unataka kuwa bora katika usomaji, manake uweke mpango wa kusoma, let's say weekly plan au monthly plan au year plan. Let's say hii wiki nitasoma vitabu viwili, hii wiki inayokuja basi nitasoma vitabu vitatu. Hiyo ni growth plan unakuwa umejiwekea na inatakiwa uiheshimu. Be disciplined enough to respect your growth plan ili uwe bora zaidi. So this is the strategy number 6 in becoming a very top mindset person. Number 7 tunasema find those who made it. If you want to become great in each and everything, then find people who made it. Tafuta watu ambao wameachieve hicho kitu ambacho wewe unataka kuwa bora. Tafuta watu ambao wamekuwa bora kwenye hilo eneo ambao unakuwa bora. Kwa find those who made it kwenye kitu ambacho unataka kuwa bora, ili ujifunze kwao. Ni njia gani wamepita, ni vitabu gani walivisoma, ni wapi walikuwa na muda wao walitumiaje, utakuwa bora sana. Ndio maana nasema ya kwamba find those who made it. Hiyo ni strategy namba 7, namba 7. Na strategy namba 8 nasema ask questions. Ask questions. Watu wengi wanaouliza maswali wanakuwa wanaenda viral zaidi, wanaenda zaidi ya vile ambavyo ilikuwa inafikiriwa. Kwa mantiki ipi? Maanake anakuwa na vitu vingi, anaelewa vitu vingi zaidi beyond wale ambao hawaulizi swali. Ask probing questions ambazo zitakufanya wewe uwe bora zaidi. Watu ambao wanauliza maswali kwenye kitu ambacho hawajaelewa, basi wao wanaelewa zaidi ya wale ambao wameelewa average. Kwa hiyo don't be an average person. Ask question to become an extraordinary person. That is it. Number 8, number 9 nasema listen and watch. Listen and watch to podcasts. Kwenye YouTube au Instagram kuna watu ambao ni kama kuna vyuo huru. Mimi naita mitandao ya kijamii ni vyuo huru. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kila kitu kinafundishwa. Kuna podcast ambazo zinafundisha vitu mbalimbali, kuna vitu mbalimbali vinafundishwa kule. Wewe nenda kaingia huko ili uwe bora zaidi. Ndio maana inaitwa growth strategy. Hii ni strategy ambayo ukiweka basi utakuwa bora kwa kuwasikiliza watu ambao wapo ni ma expertise kwenye hilo eneo ambalo wewe unataka kuwa bora. Kwa hiyo embrace it, you will become unstoppable. Number 10, and this is the most important. This is the most important one. Tunasema be authentic, be authentic, be authentic. Maana gani? Hakikisha kile ambacho umekipanga. Out of hizo strategy namba 9 zote ambazo nimezungumza Kuwa ni meaningless kama utashindwa kuwa authentic kwenye kile kitu ambacho unakipanga. Hakikisha kwamba kile ambacho unakipanga unakitekeleza kwa wakati na unakiheshimu na unakipa discipline sawa sawa na kama ambavyo unaweza ukawa unakula, ukisema saa 5 nitakula, basi unakula. Kama unavyoliheshimu tumbo, basi heshimu hata growth plan au growth strategies ambazo tumeziweka hapo. God bless you. Na hizi ndizo techniques ambazo zitakufanya wewe kuwa bora zaidi. Ni strategy nzuri sana. Subscribe kwenye akaunti yetu ili uendelee kupata videos nyingi. Share na marafiki zako ili uendelee kupata videos nyingi. Niandikie hapo chini umejifunza nini.